Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin arradhiya, ama yule ambaye kwamba atakuwa nzito mizani zake za mambo ya kheri, basi huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Yani maisha imekuja radhiya, lakini asili yake ni mafuulu, sawa sawa eh? Fahuwa fi ishati radhiya, alfau jawabu amma hiyo eh? Fahuwa fi ishati radhiya, ambayo ndani yake ina maana ya sharti, nayo ni mubtada kwa watu wa nahau, kwa sababu tuko madrasa tunavieleza vitu hivyo eh? Na hiyo fi, umeelewa? Hiyo ni dharfu, lakini fi maudhi'i rafi, kwa sababu yote jumla hiyo iko katika sehemu ya khabarul mubtada, sawa. Radhiya ay mardha biha, mardha biha, sawa. Mardha biha imekuja katika wizani wa fa'il, lakini imekusudiwa mafuul, na uwanja huo ni mpana kwa watu wanaojua mambo ya nahwu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye zitakuwa nyepesi nyizani zake za mambo ya kheri. Umeona inatajwa kheri tu eh? Hapa zimekuwa nzito, hapa zimekuwa nyepesi. Maana yake nini? Unatakiwa wewe ufanye sana kheri. Wasari'u, wasari'u, fanyeni haraka huko kwenda. Umeelewa eh? Falyatanafasil almutanafisun, ya ayyuhalladhina irka'u wasjudu, alafu waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Yani wewe fanya kheri, na hapo katika uwanja wa kheri jipinde sana, kila siku tafuta kheri ufanye. Maal asafi shadid, sasa hivi wanatokea watu kuwakataza watu kufanya kheri kwa kigezo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyaje. Uwanja wa kheri uko wazi, uwanja wa kheri uko na itafuta kheri nyingi tu. Kuna mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kheri yako yafanya, wewe yafanye, ili mradi hili unaliona lina kheri ndani yake. Idha aradta an tafala amran fatadabbar akibatahu wa in kana khairan wa in kana sharran. Hichi ndio kipimo chetu sisi. Ilikuwa jambo la kheri lifanye, ilikuwa jambo la shari liache. Sawa sawa. Kuna mambo mengi na dunia bado inaendelea, inafika mwishoni mwishoni. Tafuta kheri nyingi zikusanye kusanye eh?